Vijana wenzangu, juzi tulikuwa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Taifa. Kama Baraza Kuu la Vijana Taifa, tuliazimia kwamba vijana kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi la uchaguzi kwenye kuchukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali. Na mimi leo kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi nimekuja kuwatia moyo na kuwapa hamasa vijana wenzangu, tujitokeze kuchukua fomu na kugombea nafasi za uchaguzi wa serikali za mitaa. Na asitokee mtu yoyote kutukatisha tamaa. Uchaguzi huu ni wa kwetu vijana. Sensa ya watu na makazi 2022, vijana tuko zaidi ya asilimia ngapi? 61. Hivyo hatuna sababu ya kushindwa. Vijana wenzangu, mwenye sifa, mwenye uwezo, mwenye utayari, mwenye moyo, jitokeze kagombee. Na sisi kama vijana wa mkoa wa Geita, nikiwa mwenyekiti wa vijana chini ya baraza langu na kamati yangu ya utekelezaji, tutamsapoti kijana yoyote atakayethubutu kugombea nafasi yoyote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nitoe rai na wito kwenye vikao halali vyote vya uteuzi, tusiweke mizengo kwa vijana, tusiweke nongwa kwa vijana. Kijana akitokea mwenye sifa tumpe nafasi. Na sisi jicho letu kwenye uchaguzi ni kubwa. Kiongozi yoyote ndani ya chama atakayemuonea kijana ambaye tunaamini jamii inamkubali, ana sifa, hatutoungana naye, hatutoungana naye kabisa. Vijana wenzangu, kijana ambaye tunamuona ana sifa tumpe nguvu, tumpe moyo, tumpe nafasi ashiriki uchaguzi. Sisi vijana tuko tayari kuchagua, tuko tayari kuchaguliwa, lakini na sisi ambapo tunaona tuko tayari kugombea tupewe nafasi. Kumekuwepo na kauli ambazo sio rafiki. Kijana bado, huyu kijana bado, kwanza bado mdogo, muda wetu ni lini? Umri wa kugombea ni miaka 20 na ngapi? Na moja. Lakini kama na sifa zingine tunazo, tupewe nafasi. Tumeona duniani huko mataifa mengine makubwa tu marais ni vijana, lakini hata taifa hili leo tunasherehekea taifa hili la Tanzania ni zuri. Mwalimu Nyerere alilipigania na kulipambania akiwa kijana. Hivyo vijana wa CCM tuko tayari kuongoza taifa hili na tuko tayari kushiriki uchaguzi huu. Wewe mwenyekiti wangu wa chama, tupeni nafasi. Tutakapokuja vijana wenye sifa, tunashindanishwa na wazee wetu. Kama mzee wetu hana sifa, kijana ana sifa, tumpe sifa kijana. Na mimi niwaambie, uongozi muda mwingine huwa sio umri mkubwa wala sio mvi, si ndivyo jamani? Uongozi ni hekima, uongozi ni busara, lakini uongozi ni uwezo. Kama kijana anayo yote haya, haina sifa ya kumkataa kijana, si ndivyo jamani? Kwa hiyo vijana wenzangu, tusikate tamaa. Tukitoka hapa tukawahamasishe vijana wenzetu wenye sifa wajitokeze kuchukua nafasi hizi, na sisi uchaguzi huu ni wa kwetu, na tuna kampeni yetu inayosema kijana na nini na kijani. Maana yake kijana na kijani ni kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaposema tunazima zote tunawasha kijani, tuna maana vijana wa Chama cha Mapinduzi, twendeni tukagombee serikali za mitaa. CCM oye!